Ikiwa ni siku chache tangu kufanyika uchaguzi nchini Gabon, maafisa wa jeshi nchini humo kupitia television wametangaza kuongoza nchi hiyo. Aidha, wamesema wanafuta matokeo ya uchaguzi wa Jumamosi ambapo Rais Ali Bongo alitangazwa mshindi. Tume ya uchaguzi ilisema Bwana Bongo alishinda chini ya thuluthi mbili tu ya kura katika uchaguzi ambao upinzani ulidai kuwa ulikuwa wa udanganyifu. Kupinduliwa kwake kutakomesha familia yake iliyodumu kwa miaka 53 madarakani nchini Gabon. Bwana Bongo aliingia katika mamlaka wakati baba yake Omar Bongo alipofariki dunia mwaka 2009. Mnamo 2018 alipatwa na ugonjwa wa kiharusi ambacho kilipelekea akae nje karibu mwaka mmoja na kusababisha wito wa kumtaka ajitoe madarakani. Mwaka uliofuata, jaribio la mapinduzi lililofeli lilishuhudia askari waasi wakipelekwa gerezani. Kwa kipindi cha hivi karibuni kumeshuhudiwa mapinduzi ya kijeshi kwenye mataifa mengi ya ukanda wa Afrika Magharibi ikiwemo mataifa ya Niger, Mali, Chad na kadhalika. Licha ya kwamba suala la mapinduzi limekuwa likikosolewa na kulaaniwa vikali na jumuiya za kimataifa ikiwemo mataifa ya ukanda wa ECOWAS, lakini mapinduzi ya Gabon yanatoa picha kuwa bado suala hili linaendelea kuota mizizi kwenye pembe tofauti za Afrika. Swali la msingi lililoko nyuma ya pazia ni kwamba kipi kinapelekea uwepo wa mapinduzi haya? Je, ni utawala mbovu na hali ngumu za maisha na kiuchumi za wananchi zinazosababishwa na viongozi wa kisiasa wanaochaguliwa kiraia kama ambavyo wapinduaji wamekuwa wakisema, au ni tamaa ya madaraka na uongozi kwa viongozi waandamizi wa majeshi ya Afrika? Ingawa wapo wanaodai kuwa huenda ni mipango na njama ovu zinazosukwa na mataifa yaliyoko kwenye dunia ya kwanza kiuchumi, hususan Marekani, Ufaransa, Ujerumani na kadhalika, ili kuendelea kuididimiza Afrika. Mimi ni Deborah Senyagwa na hii ni Splash TV.